Ifahamu kampuni ya Haier ambao wamedhamini jezi mpya za klabu ya Yanga. E bwana, kama unavyofahamu leo hii klabu ya Yanga imefanikiwa kuzindua jezi zao mpya ambazo zitatumika kwa ajili ya michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuke klabu ya Yanga ipo katika kundi D la michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho pamoja na klabu za Tout Puissant Mazembe Englebert ya nchini DR Congo, Real Bamako kutoka Mali, lakini bila kuwasahau US Monastir kutoka Tunisia. Lakini jambo jipya na geni ni kuhusiana na klabu ya Yanga, jezi zao mpya kuonekana na nembo ya Haier, kampuni ya Haier. Je, kampuni ya Haier ni kampuni gani? Basi ungana nasi tuweze kukuhabarisha. Kampuni ya Haier imeanzishwa mwaka 1984 ambapo inajulikana kama kampuni kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali vya nyumbani vinavyotumia umeme kama vile TV, flat screen, mafriji makubwa, lakini pia bila kusahau yale majiko yanayotumia umeme, majiko makubwa na vitu vingine mbalimbali. Kampuni ya Haier licha ya kuanzishwa mwaka 1984 huko nchini China, ilihamia nchini Marekani mwaka 2002 ambapo kampuni hiyo kwa sasa imesambaa duniani kote ikiwa inapatikana katika bara la Asia, bara la Ulaya, bara la North America, lakini pia bila kusahau bara la Afrika ambapo kampuni hiyo inapatikana katika nchi kama vile Ghana, Nigeria, Tanzania, Ivory Coast, bila kuwasahau South Africa kwa maana ya Afrika Kusini. Kampuni hiyo ndio imeingia ubia na klabu ya Yanga ambapo wanatumika kama wadhamini wakuu wa jezi za Yanga za kimataifa ambazo zimetambulishwa leo. Kampuni hiyo pia licha ya kudhamini Yanga, tenda yao imeonekana kuwa nyepesi kwa kuwa kampuni hiyo wakati inaingia Tanzania iliingia ubia na kampuni ya GSM kwa ajili ya kufanya biashara kwa pamoja, kwa maana waliingia wanaita partner, walikuwa ni mapartner wao, yani GSM na Haier walikuwa ni mapartner kwenye masuala ya biashara, jambo ambalo imekuwa jepesi kuweza kuinasa dili ya klabu ya Yanga, ambapo mpaka sasa mashabiki wa klabu ya Yanga wamevutiwa kweli kweli kulingana na jezi ambazo zimetoka leo hii na kampuni hiyo kusimamia na kuwa wadhamini wa jezi za Yanga. Lakini ikumbukwe imekuwa rahisi kwa kampuni hiyo kuingia na SportPesa kutoka kulingana na jambo moja bwana, kwenye michuano hii ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho, kampuni inayosimamia au ni wadhamini wakuu wa michuano hiyo ni kampuni ya 1xBet ambao wanajihusisha na masuala ya kubeti. Jambo hilo ni ngumu kwa SportPesa kuweza kutumika kwa kuwa wana share interest ya biashara, kwa maana ya kwamba wote wanahusika na masuala ya kubeti. Kwa hiyo hivyo SportPesa pamoja na SportPesa hawawezi kukaa kwenye kifua cha Yanga kwa maana kwa jezi za Yanga, kulingana na kwamba wanaingiliana masoko pamoja na kampuni ya 1xBet ambao ni wadhamini wakuu wa michuano hii ya kimataifa. Hii ilitokea kwa klabu ya Simba ambapo wao mara baada ya kuweza kutolewa ile SportPesa katika misimu iliyopita waliweza kuweka nembo ya Visit Tanzania kwa maana ya kutangaza utalii. Lakini hata hivyo klabu ya Simba ambao wanatumia MBet nao hawataweza kuwavaa wadhamini wao kwenye michuano ya kimataifa kwa kuwa wana share interest na wadhamini wakuu wa michuano ya kimataifa kwa maana ya kampuni ya 1xBet. Hivyo pia Simba nao wanatakiwa kubadilisha mdhamini na kuto kumtumia mdhamini wao wa MBet kwa kuwa anaingiliana kimaslahi na 1xBet ambao ni wadhamini wakuu wa michuano ya kimataifa. Hivyo klabu ya Yanga ikaona ni vyema kuweza kubadilisha mdhamini ambaye hata kuwa anaingiliana kimaslahi na kampuni hiyo ya 1xBet ambao ni wadhamini wakuu wa michuano ya kimataifa na wanatakiwa kuheshimiwa kweli kweli kwa kuwa wao ndio wadhamini wakuu. Hivyo kampuni ya Haier wamepata nafasi hiyo, na hii inakuwa ni fursa kubwa kwao kibiashara. Licha ya ukubwa wao na kuwa na masoko makubwa mengi duniani, lakini kwa Tanzania kampuni hiyo ilikuwa bado haijafahamika vyema vyema, na tayari licha ya kuingia kupatikana Mwanza, Arusha pamoja na Dar es Salaam, lakini bado walikuwa hawana masoko makubwa kama vile kampuni nyingine kama za Hisense, LG, Samsung ambao wanafanya biashara vizuri kwa upande wa Tanzania kwa maana ya kuuza TV, mafriji na vitu vingine vingi kweli kweli. Hivyo kampuni ya Haier wanaingia katika soko la biashara Tanzania kupitia tunasema upatna wao pamoja na kampuni ya GSM ambayo imewawezesha wao kuweza kukaa katika nembo katika jezi ya klabu ya Yanga kama wadhamini wa Yanga katika jezi za kimataifa ambazo Yanga wataenda kushiriki nazo katika michuano ya kombe la shirikisho.